Ladies and gentlemen, mabibi na mabwana, bana, ni SN 55 kama kaka hizi bana, kuna updates info ambazo tunakudondoshea bana kila siku. So design nikwambie tu kwamba itakuwa mpango kama ukifanya kusubscribe YouTube channel yetu Sanaa na Maisha, sio kesi. So bana, Wema Sepetu amekata tamaa kabisa bana, swala la kupata mtoto. So kwa kauli yake kabisa ambayo imethibitishwa, anasema nimekata tamaa swala la kupata mtoto. Moja ya kitu ambacho kinamtesa sana mwigizaji huyu star mkubwa kabisa long time kwenye Bongo Flava, unajua film sinema zetu. Unapomzungumzia Wema Sepetu unazungumzia msanii ambaye amekuwa nafasi kubwa, amekuwa na jina kubwa na amefanya makubwa sana kwenye filamu, unajua ya uigizaji, kwenye sanaa ya uigizaji, kwenye maisha film, lakini pia ana story kubwa sana kwenye maisha yake. So amepita na mastaa wengi sana. Sasa hivi yuko na Whozu, lakini long time kuna watu wengi sana ambao wana majina makubwa sana ametoka naye, lakini hakufanikiwa kupata mtoto nao wa jamaa. Lakini pia atakumbuka moja ya mtu ambaye ni nyota sasa hivi mkubwa ni Diamond Platnumz. Hapo Diamond Platnumz bana anasema na watoto, yes, lakini kipindi ana mahusiano na Wema Sepetu hakubahatika kupata mtoto. So Wema Sepetu design kama amekata tamaa kubwa sana, yani kaona kama sasa ndio haiwezekani, sijui shida ni nini. Kuna watu washa kuzungumza long time kwamba inawezekana majamaa kidogo wana shida, unajua wanatoka nao labda wanajua zile, yes of course Diamond Platnumz kwa sababu alikuwa ni mmoja ya mwanaume ambaye alipendwa sana na mwanadada Wema Sepetu, lakini baadaye ikaja ikathibitika kwamba yani kwa maneno, sio kuthibitisha kwamba mimi nathibitisha, no yani maneno ya watu yakawa yanazungumza kwamba inawezekana na tatizo kwenye uzazi, yani hana kizazi kabisa. Ni muda mrefu sana, so ilikuwa ni maneno mengi mengi mengi, lakini amethibitisha mwenyewe, anasema nimekata tamaa suala la kupata mtoto. Bana, tuendelee kumwombea bana, tunaamini kuna wanawake wengi sana ambao wanaishi wana matatizo haya ya uzazi na vitu kama hizo, so tuendelee kuombea na mwanadada huyu, si swala la kawaida hii, lazima liweze kumwathiri hata kisaikolojia. Kwa jambo la msingi Wema Sepetu bana, usikate tamaa, inawezekana, inawezekana. Mimi naamini kama tatizo ambalo huenda unahisi linakufikirika, sababu kuna matatizo mengine unajua kabisa mimi kisa changu fozi kibovu nimeconfirm, lakini kama ni ile tu haupati tu na hauelewelewi, so inawezekana Mwenyezi Mungu baadaye akatenda miujiza yake. Eh bana, mgopa the name Jacob Caesar Super Genius. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Sanaa na Maisha TV kwa mpango, lakini nikukumbusha tena 2025, tunaamini success is coming, so endelea kutumaini, endelea kupambana, endelea kuishi kwenye zile dreams, unajua zile kwamba ipo siku unakuja nifanikiwe. So kama Wema Sepetu anavyotuambia bana, amekata tamaa ya kupata mtoto, mimi nikushauri usikate tamaa, usikate tamaa kwa sababu maisha haishi hapa, maisha yanaendelea, lazima tuweze kufika pale ambapo tunatamani kufika. Ebane, chao.